Amelisema kuhusu uzalishaji wa baadhi ya mazao. Sukari, tuna mahitaji ya sukari tani 670,000. Hatuna sukari ya kutosha. Uwezo wa viwanda vya ndani hauzidi tani 300,000. Kwa hiyo ina maana tuna upungufu wa tani kama 350,000. Kati ya hizo tani laki tatu na laki tatu na sabini, I mean, 370,000 hivi zinapungua. Maanake viwanda vya ndani vinazalisha kati ya tani 300,000 mpaka tani 320,000. Kwa hiyo tunapungua kama tani 350,000. Sasa sisi kama serikali tunasema kwa nini sukari sisi ipungue nchini wakati ardhi nzuri yenye rutuba ipo, uwezo wa kulima miwa ya kutosha upo na viwanda vinaweza vikajenga. Kwa nini kila siku tuzungumzie kuagiza sukari nje? Na uzoefu wangu unanionyesha baadhi ya mawaziri huko nyuma waliwahi kuondolewa kwenye hii nafasi ya waziri wa kilimo kwa sababu ya kutoa vibali vya sukari. Sasa na mimi ninaweza nikanikuta hilo kwa sababu ya kutoa vibali vya nini? Wakati uwezo wa kuzalisha hapa ndani tunao. Kwa nini? Kwa mimi nasema mkazo wetu lazima tuzalishe miwa ya kutosha na tuanzishe viwanda vya kuzalisha sukari. Na naomba niliseme hili. Hapa katikati tumejichanganya na watu wa viwanda wapo. Tumejichanganya. Tukafanya hivi. Nimekuta tuweke hivi. Wazalishaji wa sukari wanajua wanazalisha kiasi gani. Hao hao ndio wamepewa vibali vya kwenda kuagiza sukari ambayo haipatikani ndani. Yaani kama wao wanazalisha tani 300,000 na tunahitaji tani 670,000, wao ile tofauti wamepewa madaraka waagize wenyewe ili kufidia hilo pengo. Uliwahi sikia wapi? Sasa motisha ya kuzalisha itakuwa ipi? Na sisi wote ukiongea nao wanakwambia gharama za uzalishaji Tanzania ni kubwa. Wataongeza kweli kasi ya kuzalisha sukari? Hawawezi. Kwa hiyo kwangu niwaambie kabisa, hilo la viwanda kuagiza sukari Gap Sugar halipo. Kazi yao wazalishe sukari. Kama ni kuagiza, nitaagiza mwenyewe basi. Hakuna mtu kuagiza sukari. Kama una kiwanda, zalisha sukari. Na utuambie ni mikakati yako ya kuongeza uzalishaji. Hiyo ndio tutakuunga mkono. Lakini swala la kwenda kuagiza hiyo ambayo mnasema chip sijui nini na nini, ah, no. With effect from today, that one is not going to work. Wao haipo. Wewe wenzangu wa Kilombero wale mlikuwa mnajiandaa baada ya hapo labda tutaongea mnaanza kuagiza sukari. Haipo. Hiyo kazi tumempa mwingine nani? Yoyote. Mtanzania ambaye anataka kuagiza, huyo ndio tutampa. Jamani, mmenielewa? Very serious. Lakini tunataka jitihada za serikali za kuanzisha mashamba makubwa ya miwa zikamilike. Mimi toka tumeanza kuimba Mkulazi 1, Mkulazi 2, sijui Dakawa, sijui nini, miaka chungu zima, nothing is taking place. Bakhresa alikuwa anataka kuanzisha kiwanda cha, alitaka kuanzisha kujenga kiwanda kule ni Bagamoyo nafikiri.
Ameshaanza.
Ameshaanza kule Bagamoyo. Lakini toka tumeanza kuimba muda mrefu. That one we cannot support. Mimi nataka kuhakikisha kwamba sukari ndani ya miaka hii inayokuja mitatu tuwe tumeshajitosheleza. Hatuwezi kujitosheleza, hatutaagiza. Maana lazima tuanze the hard way. Hatutaagiza sukari ili tunywe sijui kwa chumvi. Kwa nini? Ndio tutapata akili ya kuweza kuzalisha hiyo sukari.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search WazoHuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. WazoHuru TV kwa maendeleo endelevu.